Ni wiki kubwa kabisa katika Ligi Kuu ya Soka Tanzania Bara na kipindi kikubwa kabisa kwenye chaneli kubwa ni Kipyenga cha Mwisho. Nikukaribishe mtazamaji wa Azam Sports 2, tunakwenda kutazama matukio yale ambayo yalitokea kabla tujakwenda pia kutupia macho nini ambacho kitatokea katika mechi ya Jumapili. Nazungumzia Simba dhidi ya Yanga, mechi kubwa Afrika Mashariki na Kati. Utaipata wapi? Hapa hapa basi, kulipia kingamuzi chako cha Azam utapata kuona mchezo huo, lakini pia nikukumbushe ofa kubwa ambayo inatolewa ukilipia miezi mitatu utapata tiketi yako ya VIP. Naitwa Mussa Kawambwa, niko hapa na Osman Kazi kwenda kuangalia yale ambayo tayari yameshatokea, lakini pia tunaweza pia tukaangalia mawili matatu ambayo tunataraji kuhusiana na mechi hiyo ya watani. Osman Kazi, mambo vipi?
Salama Musa, hali vipi?
Safi, uko vizuri?
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Hivi ukisikia Simba na Yanga ama Yanga na Simba enzi zile unachezesha mpira, feeling yake inakuwaje?
Nirudi nyuma mpaka mwaka 2005, Simba na Yanga, uwanja wa CCM Kirumba, Mwanza.
Ndio. Mwanza.
Yani it was a lifetime experience. Ni uzoefu wa maisha nilipata siku hiyo. Mpaka nilipokuwa naenda kuswali swala ya dhuhuri nilikuwa natetemeka.
Kwani ilikuwa ni mechi yako ya kwanza?
Yes, ndio ilikuwa mechi yangu ya kwanza ya Simba na Yanga kuchezesha.
Ndio ilikuwa mechi yako ya kwanza. Okay.
Na ilikuwa ni mechi ya fainali. Kwa hiyo mmoja lazima piga ua garagaza, lazima mmoja ilikuwa afungwe. Sasa ukizingatia vitu kama hivyo, alafu unaona saikolojia yangu ilinituma majukwani, jukwaa zitakuwa zimejaa, unaona hali itakuwaje?
Ndio. Kwenye chungu kile.
Yes, pale katikati kwenye kile chungu cha kijani hali itakuwaje? Basi nilitetemeka, lakini shukran nyingi sana, shukran nyingi mno katika mechi ile zimwendee mwalimu wangu Omar Abdulkadir, Leslie Liunda,
Ndio.
mwenyekiti Ahmed Ndolanga pamoja na Sudi Abdi. Hawa watu walifanya kazi kubwa sana katika ile mechi, waliniweka chini wakanipa maneno, na kwa kweli yani kufanyia kazi maneno niliyopewa na walimu wangu, yani ile mechi ilikuwa nyepesi sana kusema ukweli.
Haya, huyo ni Osman Kazi. Fikiria mwamuzi ambaye ana uzoefu, mwamuzi mstaafu ambaye sheria 17 za soka alizisoma vizuri, anakwambia naye pia ilimsumbua. Mwamuzi wa mchezo huo atakuwa katika hali gani? Tutakwambia hapa namna ambavyo anatakiwa pia aweze kujiandaa kisaikolojia. Lakini tukio letu la kwanza kwenye Kipyenga cha Mwisho cha leo ni tukio ambalo linahusisha timu ya Biashara dhidi ya Azam FC, na hapa tunakwenda kuangalia, je, Azam FC walikataliwa lile goli, ilikuwa ni goli halali ama sio goli halali? Kama unakumbuka mchezo huo, iligonga ile mtambaa wa panya kule, niseme mwamba wa juu, alafu ukaenda kugusa mstari, mpira ulivuka wote au hukuvuka? Sisi kazi yetu ni kwenda kuangalia tukio moja baada ya nyingine. Twende nikupe katika hilo tukio. Kazi, mechi hiyo ambayo ilichezwa katika uwanja wa Biashara mkoani Mara ni moja kati ya mechi ambazo zinasema ilikuwa za kuvutia kwa sababu ilikuwa ni ile end to end stuff, watu wanashambuliana mpaka kufika dakika ya 80 unajua kabisa kila timu inatafuta ushindi.
Ndio sasa kabisa.
Azam FC ni kweli walikataliwa goli?
Wengi walidai hivyo kwamba bana ile ilikuwa ni goli ya kuna watu waliwasiliana na mimi moja kwa moja, nikatoa ofa ya ice cream kwa mshindi atakayenipa hii jibu, unaona hiyo.
Halali.
Lakini mwisho wa siku nikamwambia tukutane kwenye kipenga cha mwisho siku ya Alhamis, utaweza kuona. Musa, tunapozungumzia goli, goli ni tukio la mpira mzima kuvuka mstari wa goli chini ya mwamba katikati ya nguzo mbili, na hakuna uvunjifu wa sheria yoyote iliyotokea. Hakuna uvunjifu.
Sio kutikisa nyavu.
Hapana.
Maana Uswahilini kwetu bila kutikisa nyavu hamna goli. Sasa bahati mbaya nyavu zimetoboka.
Nyavu kwenye sheria namba 1, nyavu kwanza sio sehemu ya uwanja, ni urembo tu kwenye nani hii.
Ni urembo. Sio kithibitisho kile.
Hapana, hapana, hapana. Kwenye sheria namba 1 kama hamna nyavu, kama tukitizama sheria namba 1, nyavu sio sehemu ya nani hii, sio sehemu ya uwanja.
Unajua raha ya goli nyavu zitikisike.
Unasikia?
Bila nyavu mechi Inachezwa.
Inachezwa.
Unasikia? Lakini bila bendera moja ya kona, kona flag moja, mechi hakuna.
Hakuna mechi. Okay.
Sawa. Sasa hapa kuna mpira dakika ya 81 ulipigwa na Yahaya Zaidi, unagonga post ya juu kisha unadunda chini. Kwa haraka unaweza ukasema kwamba ni goli, lakini tutizame hapa.
Umevuka mstari?
Naomba nitizame hii. Unaona hapo?
Ndio. Hapo mstari wenyewe kama umepinda hivi.
Je, huu mpira
Wachoraji mistari hawa uwanja nao.
uwanja? Hapana. Hapana Musa. Hapa ni ili uthibitishe kwamba mstari umepinda.
Ndio.
Sawa? Ni lazima tutizame kutoka kwenye nguzo moja ya post kwenda nguzo ya pili.
Kwenda mpaka nguzo ya pili.
Lakini viwanja vyetu tunavijua jinsi vilivyo.
Vina mabonde na milima.
Yeah. Kwa hiyo hapa nani mchoraji hata afanye nini hawezi aka sawa.
Haviko level ile.
Sasa kwa tukio hili hapa naomba tutizame huu mpira unapodunda hapa chini. Sawa. Kuna kitu kinatokea hapa chini. Angalia vizuri. Kuna kitu.
Wakati Mbaraka Yusuf ameingia nao akautenga, huyu ni Yahya Zaid anakwenda anapiga, unagonga.
Yahaya Zaidi ndio anaupiga. Unaona hapa chini kuna kitu kinatokea hapa.
Vumbi hilo.
Hilo vumbi la nini hilo?
Ile ni chaki ile ya ule mstari.
Ni vumbi ya rangi gani hiyo?
Nyeupe.
Sasa hii inamaanisha nini?
Umegonga kwenye mstari.
Umegonga juu ya mstari.
Kwenye mstari. Ina maana ingegonga ndani kusingetokea vumbi la aina yoyote.
Hakuna chokaa ingeruka. Sasa kwa kielelezo hichi, hapa naweza kuthibitisha kwamba huu mpira haukuvuka mstari wa goli.
Haukuvuka. Hapo.
Bado kidogo.
Hapo.
Sawa. Hapa naweza hapana.
Na hakuna sheria inayosema mpira ukigonga mstari ni goli. Si ndio?
Hapo. Unaona? Mpira kuna upande mmoja unaenda, lakini kuna upande wa pili kuna vumbi imetimka.
Ndio.
Kwa maana hiyo ni dhahiri kwamba huu mpira umedunda juu ya mstari. Kwa hiyo hii haikuwa goli, haikuwa goli kabisa.
Sio goli. Haya. Natumai umeona vizuri kabisa mtazamaji wa Azam Sports 2 kwa uthibitisho huu ambao Osman Kazi hapo ameweza kutuonyesha kwenye skrini kwamba mpira haukuvuka mstari. Kwa hiyo mwamuzi alikuwa sahihi, kwa sababu huwezi kusema kwamba mpira kwa sababu uligonga mstari iwe ni goli. Hapana, lazima mpira mzima uvuke. Ungekuwa umegonga ndani basi na sisi tungekuja na ushahidi huo. Lakini kwa kuna tukio lingine ambalo linamhusisha Bruce Kangwa, moja kati ya mabeki ambaye mimi napenda kumuita Marcelo wa Bongo. Najua sana kupanda na kushuka katika ile flank ya kushoto kule. Bruce Kangwa katika mechi hii alifanyaje?
Kuna tukio ilidaiwa kwamba amempiga mchezaji. Sawa? Amempiga mchezaji, lakini
Na nini? Na kiwiko amempiga ngumi.
najaribu kuangalia. Hii hapa tukio yenyewe.
Alikuwa ni Uhuru Selemani. Yes. Alikuwa Uhuru Selemani.
Amefanywaje hapo?
Amemsukuma.
This is literally pushing.
Yes, amemsukuma.
Hii amemsukuma. Kwa hiyo sio tukio la kupiga. Lakini vurugu zilizotokea ni kwamba Uhuru Selemani alipigwa na Bruce Kangwa.
Na unajua kwa nini Bruce Kangwa amekwenda hapo? Simtetei wala haikubaliki kitendo alichofanya. Kinastahili kadi ya njano kwa upande wangu mimi. Hapo tayari ilikuwa ishapulizwa filimbi, kuna mchezaji wa Azam alichezewa madhambi.
Iende upande wa Biashara. Sasa Uhuru alichokuwa anafanya, anapoteza dakika.
Huyu hapa mchezaji mwenyewe.
Alikuwa ni Wadada au Mwantika? Nadhani mmoja hapo hapo.
Huyu aliyoko chini.
Ehe, tayari ilikuwa ishapulizwa filimbi kwamba ielekee kwenye lango la Biashara. Sasa Uhuru yeye akawa anaendelea kupoteza muda. Umeona?
Huyu ni Montika.
Ana control Mwantika, ana control huyu akaenda kumsukuma.
Montika. Unaona? Huyu ni Montika. Sawa. Na tayari mwamuzi msaidizi
Kashanyoosha kibendera.
alishanyosha kibendera kuonyesha offside, I mean kuonyesha foul kuelekea lango la Biashara.
Ndio.
Uhuru akawa anaushelehesha. Kwa hiyo alichoenda kufanya Bruce, ingawa si sahihi kama unavyosema wewe, kitendo alichofanya alitakiwa kuonyesha kadi ya njano.
Yes.
Sawa, kwa sababu ile inaleta nani? Inaleta jazba. Inaleta jazba. Angemwacha mwamuzi afanye kazi yake ya kumwamuru Uhuru aweze kurudisha huo mpira.
Kwa hiyo hakumpiga.
No, no.
Na mwamuzi kwenye hili tukio alimuonyesha kadi ya njano.
Yeah. Kwa hiyo alikuwa sahihi pale.
Yes, kwa hiyo alifanya jambo sahihi kwa sababu vurugu zilizotokea hapo nakumbuka hazikuwa ndogo.
Alikuwa sahihi. Yeah. Ndio, ndio.
Watu walipaniki sana na kwa sababu cause chaos lazima uonyeshwe kadi ya njano.
Ndio. Kabisa, yeah, kabisa.
Kwa hiyo hapa perfect, maamuzi yalikuwa sahihi.
Shomari Lawi mechi hii alinimpress, alijitahidi, alikwenda vizuri. Hata jana kuna mechi amechezesha, lakini hiyo tutakuja nayo weekend ijayo.
Sawa. Mmoja kati ya waamuzi ambao wanakuja vizuri kabisa, kuna ubishi, ni Shomari Lawi ambaye unaona kabisa kwa misimu hii tayari ambayo ameshachezesha ndani ya ligi kuu ameanza kupata sifa mbalimbali. Lakini kwa kuna tukio ambalo limetokea kwenye mchezo wa Mwadui dhidi ya Simba, ni tukio ambalo linamhusisha mchezaji wa Simba Shiza Ramadhani Kichuya. Penalty ama sio penalty? Shiza Kichuya kwa mara nyingine tena Mwadui wanafungwa mabao 3-1, inazalisha mabao 4 kwenye mchezo huu. Kumbuka msimu uliopita uwanjani hapo Simba walitoka sare ya bao 2-2, safari hii wanashinda bao 3-1. Kwa hiyo imekuja idadi ya bao 4 kwenye mechi hiyo wakikutana kwenye uwanja wa CCM Kambarage. Katika mechi hii kulikuwa kuna magoli matatu, lakini tukio la kwanza nenda kuangalia ni hili la penalty. Shiza Kichuya alikatwa ndani, alikatwa nje, nasema alichezewa madhambi nje ya box au ilikuwa ni ndani?
Alichezewa kwanza madhambi
Ndio swali la msingi.
moja hiyo, na kama alichezewa madhambi ilikuwa nje ya box au ilikuwa ndani ya box?
Lilikuwepo? Ni nje ama ndani?
Sawa.
Na inastahili kadi ya njano ama kadi nyekundu?
Hii tukio mimi
Maana zokuwa ni last defender.
kabisa, hii mechi kidogo mimi inanipa fikra ya aina mbalimbali.
Ndio.
Musa, msimu uliopita pia mechi ya Simba na Mwadui kulikuwa na goli la penalty.
Ilikuwa inamhusisha Emmanuel Okwi na beki, nakumbuka alikuwa beki nani alikuwa yule wa Mwadui?
Okwi
Anasema nilimpiga, nilikuwa nataka nipige mpira hata Okwi sikumuona.
mpira. Nilitaka kuupiga mpira lakini Okwi sikumuona.
Okwi sikumuona mimi.
Sasa hiyo kosa ya nani? Hukuwa makini. Tuangalie hii hapa. Sawa.
Mkude anapenyeza kwa Chama, Chama anaweka
Chama, mimi naanza moja kwa moja kwenye tukio.
kwenye tukio lenyewe hapo. Mpaka hapo Kichuya ipo ndani ya box.
Tukio liko wapi? Yuko wapi?
Iko ndani ya box na mpira unaonekana uko mbele akiucontrol na mguu wake wa kushoto.
Defender anayecheza foul
Yuko amemnani Kichuya.
yuko 50-50, yuko nusu nje, yuko nusu ndani.
Ndio.
Lakini foul inafanyika wapi?
Anayechezewa faulu yuko wapi?
Kwanza kuna foul hapa. Hebu ngoja tuangalie, ngoja tuiachie iende. Kuna foul kweli hapa?
Haipo, ya wazi kabisa, haina mjadala.
Foul ipo. Kwa hiyo tumekubaliana kwamba foul ipo.
Ameukwatua mguu wake wa kulia. Yeah.
Sawa. Lakini wakati huo huo foul ipo. Sawa sawa kabisa.
Na kwa sababu alikuwa ndani ya box, clear penalty.
Yeah. It is a clear penalty. Sasa tuje tuangalie kitu kingine. Kwa nini hapakuwepo na kadi nyekundu?
Ndio nikauliza alikuwa ni beki wa mwisho
Ndio hiyo tuangalie sasa. Je, alikuwa beki wa mwisho?
na alikuwa anakwenda kuzuia kweli ile clear goal scoring opportunity? Hapana. 1, 2, 3. 1
Sorry. Huwa napenda kutumia rangi inayofanana na jezi ya huyo mtu.
na timu zao. Hapana.
Golikipa hesabiki?
Tutafika huko. Sawa. Wako wangapi? Wako madefender wawili. Kwa nini nasema madefender wawili? Goli liko wapi? Goli ni namba 3. Au sivyo? Tuseme goli tumeipa namba 3. Defender namba 1, defender namba 2. Kwa nini huyu namchukua? Kwa sababu yuko karibu zaidi na goli kwa eneo hii hapa kuliko alipo Kichuya, au sivyo? Kichuya huyo hapa namba 1. Bocco yuko hapa katikati namba 2, lakini hayupo, hana mpira hapo. Kwa hiyo tunamtizama yule ambaye ana mpira ambaye ni Shiza Kichuya.
Anao mpira. Kichuya
Sawa. So kwa maana hiyo hii haikuwa clear goal scoring opportunity. Kuna defenders 1, 2, hao wote walikuwa na uwezo wa kucheza huo mpira. Kwa maana hiyo hapa ilistahili kuwa ni penalty na kadi ya njano.
na kadi ya njano.
Sawa Musa?
Kwani hawezi kutoa tu penalty bila kutoa kadi ya njano?
Unaweza.
Yes.
Unaweza.
Kwa nani, kwa mantiki kama hiyo?
Hapa kwa nini? Hapa kwa nini tunatoa penalty na kadi ya njano?
Ndio.
Faul ya mkono, unaona huo mkono? Yaani amemkusudia kumkamata, amekusudia huyu mtu asiende kucheza mpira, amekusudia kucheza faul.
Ndio.
Kwa hiyo kama umekusudia kucheza faul, utaadhibiwa kwa nyongeza kadi ya njano.
Okay. Kwa hiyo angetumia tu ule mguu ingeweza kutolewa penalty bila ya kadi ya njano.
Sawa? Yes. Kabisa. Kabisa.
Lakini kwa sababu ametumia mikono, kitendo ambacho anaruhusiwa tu golikipa kwenye eneo lake sahihi, tena kwa maamuzi pia sahihi.
Ndio. Sawa sawa. Ndio.
Maana golikipa akatumia mikono pia kumblock mchezaji na bado akaonyeshwa kadi nyekundu.
Ndio, ndio. Kabisa, kabisa.
Sawa.
Yeah.
Haya, nimeanza kuiva bana, wanasema ukikaa sana darasani.
Uko vizuri Musa. Yaani Musa, mimi sasa hivi una nani, unanistarehesha sana jinsi lugha zetu zinavyofanana hapa.
Tunakwenda vizuri.
Sana kaka.
Okay. Katika mchezo huo pia kuna goli ambalo limefungwa na John Raphael Bocco, goli ambalo pia limezua taharuki kubwa. Bocco ameotea offside, kazi tunakusubiri. Huyo hapa kazi, fanya kazi yako. Ni kweli Bocco ameotea katika mechi hii kwa sababu alifunga mabao mawili. La penalty ambayo tumeliona ilisababishwa na Shiza Kichuya, na goli la pili ambalo Meddie Kagere alifanya kazi kubwa sana kuweza kuiseti hiyo.
Kaka hapa mimi nakwenda haraka haraka tu. Kwa sababu sitaki kuacha uhondo wa nani, uhondo wa Simba na Yanga. Offside tunaiassess wakati gani?
Mpira unapopigwa kwenda kwa yule mnufaika.
Juzi bwana, kwa mara nyingine tena. Kwa mara nyingine, mara ya kwanza nilijipeleka kwenye kozi ya elite referees wa hapa Tanzania. Nilijipeleka mwenyewe, sikuitwa na mtu yote, nilienda mwenyewe. Acha niende nikapate darasa kidogo. Sawa. Juzi tena kulikuwa na physical fitness test ya waamuzi watakaochezesha ligi daraja la kwanza na la pili.
Ndio.
Sawa. Mkufunzi Leslie Liunda alikuwepo pale. Kila mmoja anajua ni assistant referee mwenye sifa yake, Sudi Abdi assistant referee mwenye sifa yake, na mwalimu wetu Omar Isaac Abdulkadir pia alikuwepo pale. Ilitokea swala la kuzungumzia swala la offside.
Offside. Sheria tata kuliko zote.
Fupi lakini tata kuliko zote. Wakaulizwa washiriki, mchezaji aliyeotea ni wakati gani mchezaji anaotea? Basi majibu niliyopata pale kaka, nilikuwa najisikia burudani sana. Nikasema nitakuja naye kwenye kipenga cha mwisho. Mchezaji aliyeotea ni yule aliyeko karibu zaidi na vyote viwili. Kwanza mstari wa goli la wapinzani kuliko wapinzani wawili. Ya pili, au karibu zaidi na mstari wa goli kuliko hata mpira. Sasa hapa tuangalie sehemu ambayo
John Raphael Bocco alikuwepo hapa.
hapa, sawa, na mwenye mpira ni
Huyu alikuwa ni nani? Mohamed Hussein au Shomari Kapombe?
Shomari Kapombe. Shomari Kapombe, sawa.
Hawa wote wawili wako ndani ya goal area. Goal area ni hii ambayo maarufu inaitwa kama sita. Sawa? Hii ndio goal area tunaweza tukasema. Sawa?
Ndio.
Wakati mpira unapigwa na
Shomari Kapombe. Kwa sababu Shomari pia aliugusa.
Shomari,
Ingekuja swali jingine, Shomari aliugusa,
yes. Mimi simzungumzii Meddie Kagere ambaye ndiye aliyeupiga ule mpira mara ya kwanza
kashauachia. Kwa sababu mpira wa Meddie Kagere ungeweza kumfanya pia Shomari offside.
awe offside. Sawa. Sasa hapa kwepo na nini? Labda tuanze tena tutizame, je, kuna wakati Kagere anapiga huo mpira? Unaona? Kagere kwanza yeye mwenyewe alishaenda na mpira karibu na mstari wa goli la wapinzani.
Kabla hata hajaupokea Shomari. Ndio.
Kwa hiyo kwa namna yoyote ile Shomari hayupo offside. Sawa?
Na hapo hapo kazi kwanza kabla huja okay.
Ngoja.
Kabla hujatoa hiyo, nilitaka niulize.
Unaona hapo ndio Kagere alipopiga pasi. Sawa? Hapa ndipo Kagere anapopiga pasi. Shomari yupo nyuma, defenders yupo mmoja, mbili, kuna yeah, wako ma defender.
Tatu. Na golikipa.
Hapa mbele ya Bocco kwanza kuna mtu.
Kuna beki hapo.
Sawa? Hapa huyo hapa wa pili, alafu huyu hapa watatu. Kwa hiyo kwa namna yoyote ile, na nne ni mpira. Sawa? Hapa kwenye namba 4 ndo kwenye mpira, au sio? Hawa wote wanne wanasababisha Shomari Kapombe kutokuwa hayupo offside. Sawa? Sasa mpira baada ya kupigwa
Hapo ndo umetoka mguuni kwa Shomari. Sababu alifanya tu kuunganisha yeye.
hapa ndipo yes, yeye alifanya kuunganisha, ilikuwa ni one touch.
Ndio.
Ukimtizama Bocco namba 1 hapa yupo ndani ya sita, au sivyo? Lakini hebu tutizame wachezaji wanayemsababisha Bocco kutokuwa offside.
Mmoja.
Mmoja huyu hapa,
Wa pili ipo kwa Kagere pale.
unaona huyu hapa, huyu yuko karibu kabisa na mstari wa goli lake. Hali kadhalika Bocco yuko sawa.
Huyo yuko sawa na John Bocco.
No, hata huyo Bocco yuko nyuma ya huyu hapa. Hawako sawa hapa. Angalia vizuri Musa. Unaona? Yaani ukitizama tu hapa distance iliyopo, huyu yupo mbele zaidi.
Karibu sana na mstari.
Umeona?
Ndio. Kwa hiyo tayari ni wapinzani wawili.
Ndio. Umeona hiyo? Kwa hiyo hapa kwepo na offside yoyote hapa. Nayo hiyo nayo ilikuwa ni goli zuri tu.
Okay.
Yeah.
Haya, saa nyingine mechi inapokuwa kali sana, mechi inapokuwa ni ngumu, mechi inapokuwa ni ya matokeo ambayo yanahitajika, unasema ile tension na joto linakuwa linapanda sana. Kumbuka kwa baada ya mechi hii ndo anakwenda kwenye mechi ya mtani wa jadi, lakini nahodha ambaye alifikisha mabao 100 na kujiwekea historia rekodi ndani ya TPL, John Raphael Bocco akaja kufanya kitendo ambacho si cha ungwana kwenye michezo, na wengi walishangazwa kutokana na nidhamu alokuwa nayo John Raphael Bocco, kuanzia kumfanyia interview, maisha yake anayoishi, hata ndani ya uwanja amekuwa ni mtu wa kutuliza sana wenzake panapotokea vurugu. Safari hii akageuka John Raphael Bocco Mwakinyo. Kimetokea nini tena kwa John Bocco?
Musa, hii tukio unajua wengi iliwastaajabisha. Why Bocco amefanya kitendo kama hicho? Why Bocco amefanya kitendo kama hicho?
Sana mimi mwenyewe nilishangaa kweli.
Nataka niwakumbushe jambo moja. Msimu uliopita Mwadui versus Simba 2-2. Uwanja huu. Uwanja huu.
Wa Uhuru.
Uwanja huu.
Ile 2-2 hapo Ndio.
Yes.
Nakumbuka alifunga goli David Luhende la free kick ile.
Kuna kitu nataka niwe.
Kwa upande wa Mwadui ile la pili.
Yes. Ikawa 1-1, Simba wakafunga goli la pili kupitia Paul Nonga akaja.
Paul Nonga akapiga goli la pili. Yes, nakumbuka ile mechi.
Kuna tukio lilitokea hapa. Hapa ilipo hii namba 1
La mechi hiyo.
ya mechi ya mwaka jana.
Mechi ile ya okay, ya msimu uliopita.
Kuna tukio lilitokea hapa. John Bocco aliumia na alishindwa kuendelea na mchezo.
Ilimsababisha kukosa kama mechi mbili hivi tatu.
Una Unamkumbuka mchezaji aliyesababisha Bocco kuumia?
Hapana.
Tuendelee. Tuendelee. Kwa nini Bocco afanye hichi kitendo? Obviously kapiga, no doubt amepiga. Na hongera kwake mwamuzi, alikuwa hapa hapa kaone hii tukio. Kaona Bocco akimpiga ngumi. Mchezaji aliyemuumiza Bocco msimu uliopita ndo huyu aliyepigwa ngumi. Sasa kwa nini tusichukue kwamba kuna mahusiano fulani?
Kisasi. Wanakuambia ukifanya revenge uandae makaburi haya, moja kwa ajili ya mpinzani wako na moja la kwako mwenyewe.
Nahisi kitu kama hicho.
Sasa hapa John Bocco amejichimbia kaburi, amejizika mwenyewe, kwa sababu hakuna anayekumbuka.
Kajizika yeye. Ni kitendo ambacho
Umenielewa? Ni wachache sana ambao wanakumbuka kwamba sijui alichezewa faul na mchezaji huyu ndo alimuumiza msimu uliopita. Kama aliweka hiyo personal grudge hapa kwenye moyo, ndio inapokuja kuwaponza.
mimi nasema, yani mimi najaribu kurelate kwa sababu hapa katika hii tukio sioni kama kuna tatizo hapa limetokea. Unaona? Yani anakaba kama kawaida huyo defender.
Lakini wachezaji wanakuwa wanatupiana maneno pale. Unajua wachezaji wana vimaneno maneno.
Hapa Musa, kweli kuna maneno.
Wewe angalia kama alitaka Bocco alimshika hivi mkono jamaa akautoa hivi kwa akamwambia usinishike.
Ngoja, angalia hapa.
Angalia hapo. Unaona anamtoa. Pa! Unaona? Alimsukuma hivi. Niachie bana.
Okay.
Afu angalia lip zao. Unaona?
Asioni wakiongea, hawaongei.
Mwangalie John Bocco, kuna maneno maneno anayatupa.
Hawaongei. Musa,
Lakini all in all lazima tuseme ukweli kwamba ni kitendo ambacho
angalia Musa.
hakivumiliki kwenye mpira.
Simuoni Bocco akiongea hapo Musa. Simuoni Bocco akiongea. Yani naweza nikasema labda hii hustle and tussle iliyotokea hapa, unaona hiyo? Inawezekana ndio iliyomtia jazba nani, iliyomtia jazba Bocco.
Vitendo kama hivi vya kitendo kama alichofanya John Bocco, tunafahamu alionyeshwa kadi nyekundu. Kadi nyekundu ya moja kwa moja kwa sababu hakuwa na kadi ya njano.
Yeah.
Inamfanya akose mechi ngapi?
Kuna kadi nyekundu ya kwa mujibu wa kanuni, ukionyeshwa kadi nyekundu kutokana na second caution unakosa mechi moja ijayo.
Straight. Baada ya kadi mbili za njano.
Yes. Ukaonyeshwa kadi nyekundu kwa serious foul play unakosa mechi mbili.
Mechi mbili. Na hii
Hii ya kupiga sitaki kuisemea.
huenda ikazidi mechi mbili.
Sitaki kuisemea. Sitaki kuisemea hii.
Haya, tuachie mamlaka hiyo kwa sababu Kazi amesema kwamba hataki kuisemea.
Wenye mamlaka. Nikisema mimi naweza nikawa na changiza adhabu hiyo kutolewa. Sitaki. Acha itakapotangazwa tutakuja kuijadili.
Haya bwana, twende katika tukio jingine kabla ya kupata mapumziko mafupi. Na hii kazi naona hapa inahusiana na reckless fouls, foul ambazo zimetokea katika mchezo huu wa ulikuwa ni mchezo wa Mwadui, si ndio?
Yeah. Nataka tuangalie, hapana, hii ilikuwa kwenye mechi ya nini? Mechi iliyochezwa hapa uwanja wa Uhuru.
Okay.
Kuna kadi nyekundu aliyoonyeshwa Paul Ngalema. Sawa. Hebu tujaribu kuangalia ni foul zipi hizi zilizopeleka. Unaiona hii foul? Unaiona hii foul? Angalia foul ambayo Paul Ngalema hapa anacheza. Ilikuwa mechi kati ya nani? Lipuli na KMC.
KMC na Lipuli.
KMC na Lipuli. Yeah, sawa sawa. Unaona? Yaani foul, aina ya foul inayochezwa, unaona kabisa kwamba huyu mtu hakuwa makini. Alikuwa ana nia yake, hakuwa makini na usalama wa mwenzake. Sawa, yani ni foul ambayo anatafuta kadi ambayo haina faida yoyote. Unaona? Foul ambayo ilisababisha anaenda kuonyeshwa Kadi nyekundu.
Ule alimnyanyasa sana mwenzake. Udhalilishaji ule. Kwa hiyo alionyesha kadi mbili za njano.
Huyu Unamkumbuka Musa?
Alicheza mechi gani?
Nassor Mwinchui.
Msimu huu.
Coastal Union Biashara Tanga.
Free kick ya offside ile.
Yes. Free kick ya offside. Ingawa kuna watu wanadai kwamba ile ilikuwa ni offside moja kati ya offside bora ya kuwahi kukamatwa, lakini katika wakati wa mapumziko tutaleta tena, tutarudisha hizi clips ambazo bado zina watu wanazizungumza zungumza, tuweze kuja kuwa na nini, tuweze kuja kuweka mambo sawa. Unaona kwamba kwa nini ile ilibaki kuwa offside. Unaona hiyo. Ni mmoja kati ya waamuzi ambaye hii mechi alienda nayo vizuri sana. Kwa kweli aliweza kuimaintain vizuri.
Okay.
Hongera kwake Mwinchui.
Mwinchui. Haya bwana, hongera zako Mwinchui, hizo umepewa na Osman Kazi na kipenga cha mwisho kwa ujumla wake. Lakini tupate mapumziko mafupi, tukirudi hapa tutakuja kuangalia baadhi ya matukio ambayo labda pia ulihamisi, lakini inabidi tuje kuyafanyia ufafanuzi vizuri kabisa hapa hapa. Mimi naitwa Mussa Kawambwa, hii ni Azam Sports 2, usiondoke hapa. Naam, tumerejea tena kwenye kipyenga cha mwisho mtazamaji, na kama umepitwa tu nikujuze kwamba tumeangalia matukio mbalimbali ambayo yalitokea kwenye viwanja mbalimbali ndani ya Ligi Kuu ya Soka Tanzania Bara. Bado upo nami Mussa Kawambwa, niko hapa na Osman Kazi, na tukio ambalo tunakwenda kulitazama sasa hivi ni tukio ambalo linahusisha Naam, tumerejea tena kwenye kipyenga cha mwisho na moja kwa moja twende tukaangalie matukio ambayo yamesalia ndani ya kipindi hiki ambapo ni cha matukio yaliyotokea viwanja mbalimbali ndani ya Ligi Kuu ya Soka Tanzania Bara. Mussa Kawambwa niko hapa na Osman Kazi, kwa pamoja tutakwenda kukupeleka kwenye matukio yote. Tayari tumeangalia tukio la Azam FC ambapo pia mechi ile ya Simba dhidi ambao tumetazama hapa, lakini kwa sasa tukaangalie Mwadui, madai yao wanadai kwamba alistahili kupata mkwaju wa penalty dhidi ya Azam FC. Uliliona hilo tukio? Sisi tunakupeleka hapa na tunakwenda kulichambua moja kwa moja. Razak Barola, kwa mara nyingine tena nakumbuka msimu uliopita ilikuwa ni dhidi ya Mbeya City ama ni msimu huu?
Msimu huu wakati ligi inaanza ya.
Wakati mwanzoni kabisa wa ligi.
Yes.
Akutana Ilikuwa ni kadi nyekundu.
mechi ya ufunguzi. Azam FC dhidi ya nani?
Na Mbeya City, ilichezwa Chamazi.
Chamazi, yeah. Ni kitu ambacho kidogo kinataka kufanana na hii, lakini tofauti ya pale ilikuwa Razak alienda kumzuia mshambuliaji kwa kutumia mwili wake. Tutizame hii hapa. Je, alimzuia mchezaji au alikuwa, kwa sababu foul Musa, hapo tunachozungumzia ni foul, au sio? Foul ni kitendo cha makusudi cha mchezaji kumfanyia mchezaji mwenzake, amekusudia kwamba anaenda kumchezea foul au kwa bahati mbaya anamchezea foul, lakini foul inamhusu mchezaji ambaye ananyimwa haki ya kufanya kitendo baada ya kitendo cha awali.
ndio
Yani yupo kwenye process ya kufanya kitendo fulani alafu mpinzani anatumia njia ambazo sio halali kumzuia. Sasa hapa kwa haraka ukitizama, ni kweli Razak ametoka kwenye eneo mstari wake wa goli, ametoka kwenye goli, anaenda kumkaba huyo. Lakini cha kuzingatia hapa Musa ni kitu kimoja kwamba je, wakati alikuwa anaenda kuzuia mchezo au alikuwa anaenda kumzuia mpinzani wake kwa kucheza foul? Unaona, ndio kikubwa cha kutizama hapa. Sasa tizama hii tukio. Goalkeeper anaruhusiwa kumchaji mchezaji, lakini sasa anamchaji kwenye hali gani? Ndio kitu cha kutizama hapa. Unaona, mpira wakati unakuja, Razak ametoka golini kwake kwa nia ya kwenda kucheza huo mpira.
Na sio lazima ucheze kwa mkono.
Yes.
Maana hilo pia ni swala la kuliangalia.
Yes.
Ni lazima acheze kwa mkono au anaweza pia kutumia miguu
mwili yake, kwa sababu goalkeeper zaidi ya kuzuia mpira kuna ile kumsumbua mpinzani, anatokeza anakuja kumnyima engo ya dhahiri ya kuweza kufunga goli, au sio?
Hapa kwangu mimi hii ndio kilichotokea hapa. Unaona kwamba ametoka kuja kumzuia mshambuliaji, lakini hajamchezea foul. Unaona, hajamchezea foul. Yeye amekuja kuzuia ule mpira. Bahati mbaya ya mchezaji wa Mwadui ni kwamba amegusa ule mpira, unahama unaondoka mbali na goli. Sawa, kisha anakuja kugongana na Razak. Sasa kugongana tu si kosa. Kitendo cha kugongana tu sio kosa. Kwenye mpira wachezaji wanagongana. Tunaona kila mtu akienda kukaba nini lazima kugongana kunatokea. Sasa kugongana peke yake inakuwa si kosa, Musa. Kwa hiyo kwa maana hiyo hapa ingekuwa tumeona mguu wa Razak unamkwatua mshambuliaji au mikono ya Razak inamzuia huyu mshambuliaji, basi hapo
Kwani nini maana ya neno ambalo mnalitumia kwenye kitaalamu kwamba late challenge?
late challenge ni tukio mchezaji anamiliki mpira, sawa, anaucheza, ndio unaona eh?
Yes. Ndio. Ndio. Kama Charles Ilanfya alivyokuwa na umiliki hapo.
Hapa Charles Ilanfya mimi nataka kuna nini kidogo kwamba sio kwamba alikuwa anamiliki, alichokifanya ameugusa huo mpira. Kuna kuucheza mpira alafu kuna kuugusa mpira. Kunapoucheza mpira ni kwamba mpira nao mimi nakupasia Musa, wewe mwenzangu, nakupasia kabisa, najua kwamba hii pasi nakupelekea wewe. Hapa Ilanfya hampasii mtu yoyote, bali huu mpira jinsi ulivyokuja, naona eh? Huu mpira jinsi unavyokuja, unamwona Ilanfya anaenda sehemu, Abalora pia anakuja sehemu hiyo hiyo. Kwa hiyo kuna kitu kinaitwa area of activity. Area of activity hapa ni hii hapa. Ngoja nikuwekee. Hii ndio area of activity namba 1. Yaani huu mpira unakuja hapo namba 1 ilipo. Sawa. Sasa kati ya Ilanfya na Razak nani atakayewahi huu mpira?
Kawai Charles.
Amewahi Charles.
Ehe.
Sawa. Baada ya kuwahi, tuangalie nini kinachotokea. Ameugusa huo mpira, unaona mpira unahama direct.
Ehe. Mguu wa Razaki unagusa mguu wa Charles.
Oh, yes. Umegongana.
Sasa ndio maana nikasema nini maana ya late challenge?
Nakuja kwenye, takuja huko kwenye lecture. Nataka nikuwekee hii kwanza, sawa. Mpira huu jinsi Charles alivyopokea. Sawa.
Ndio.
Angalia, unapoteza direction, unaenda sehemu tofauti. Sasa late challenge ni tukio lolote ambayo mchezaji anakuja kwa nia, hana nafasi ya kuucheza mpira. Hana nafasi ya kuucheza ule mpira.
Ndio.
Mwenye nafasi bora ni mchezaji A. Sawa?
Ndio.
Wewe mchezaji B unakuja unaamua kumchezea foul huyu mchezaji A. Sehemu huna nafasi ya kuucheza mpira wewe. Mimi nayo nafasi ya kucheza mpira. Wewe unakuja unani, baada ya mimi kucheza mpira, kama kadi ya njano ya kwanza alionyeshwa defender wa nani wa Mwadui, tuliangalia katika nusu ya kwanza.
Ndio.
Ile sasa ndio inaitwa late challenge, kwamba jamaa ameshaucheza mpira akaja akafyekwa, hakuwa na nafasi ya kucheza mpira.
Ilikuwa Mwadui au ni Ngalema unasema?
Yeah, Paul Ngalema.
Au Paul Ngalema Lipuli.
Yes, ilikuwa Lipuli.
Yes, ilikuwa ni Ngalema.
Sawa sawa.
Okay, sawa. Kama ni hiyo basi haitoshi. Tukio ambalo umeliangalia hapo, moja kati ya matukio mengine makubwa kabisa, tukukumbushe tu ambayo ilitokea wiki ile, ilikuwa ni tukio la penalty ambayo walipata Mbao FC, Pastori Atanasi dhidi ya Aishi Manula ndani ya eneo la hatari. Wengi walisema mbona Razak Abalora alionyeshwa kadi nyekundu, kwa nini Aishi Manula ameonyeshwa kadi ya njano? Kwa hiyo tunakuja hapa sasa kitaalamu zaidi na kuweza kutoa somo kwa nini Aishi Manula hakuonyeshwa kadi nyekundu, lakini pigo la penalty lienda kupigwa. Kazi.
Musa, hii kitu inaleta tofauti, inaleta tafrani kubwa kidogo. Kitu cha kwanza, unaona mpira ulipodunda baada ya kuchezwa na Shomari Kapombe,
Ni wa nani? Upo kwenye miliki ya nani?
huu mpira Aishi anaweza kauwai, Pastori Anaweza akauwahi mpira.
Hauna mtu.
Wote wawili wanaweza wakawa.
Okay.
Sasa hapa kinachomata ni kasi ya mtu.
Kasi ya mtu.
Nani kawaanza kucheza mpira?
Pastori.
Alianza kucheza ni Pastori.
Pastori Atanasi.
Unaona? Sasa hapo kitu ambacho nataka utizame, mpira umeshapita. Unaona mkono wa Aishi umeenda kumzuia Pastori.
Pastori.
Lakini huu mkono unamzuia Pastori. Je, Pastori alikuwa na uwezo wa kuwahi huo mpira? Narudi kule
Kwa ile touch yake aliyoigusa hapo.
hapo. Uwezo wa kuwahi huo mpira alikuwa nao?
Uwezo angekuwa nao kama singeguswa, lakini pia alikuwa anaelekea wapi?
Unaona? Kama singeguswa, mpira uko kwenye playing distance.
Kwa sababu haulikuwa hauna kasi sana.
Haukuwa na kasi kama ile ya Ilanfya. Unaona? Ya Ilanfya first touch ndio iliyo determine kwamba ule mpira ulihama ile eneo.
Ndio.
Hakuwa kwenye nafasi ya kucheza ule mpira tena. Hapa Pastori alikuwa na uwezo wa kuwahi huu mpira. Lakini motion ambayo alikuja nayo Aishi, mind you, Aishi ni goalkeeper.
Goalkeeper.
Anaruhusiwa kutumia mikono. Kwenye ile motion aliyokuja nayo, kama aliyokuja nayo Razak, unasikia?
Razak.
Mikono inaenda inamgusa Pastori, inamsababisha Pastori adondoke chini. Sasa why not red card? Kama ingekuwa, naomba tujikumbushe tukio la
Wiki iliyopita. Ama la Mbeya City.
Mbeya City. Razak alipeleka kabisa mwili. Je, unaweza goalkeeper mpira ulioko chini unaweza ukauzuia kwa kutumia mwili kwa juu? Obvious no. Alikuwa ana block Alide Ambukile. Sawa? Matokeo yake hapa Aishi ameenda kwa nia ya kucheza ule mpira. No doubt. Alienda kwa nia ya kucheza mpira, lakini ameishia kumdondosha. So in this case, kwa tukio hili Aishi ataonyeshwa kadi ya njano kwa sababu nia ilikuwa ni kwenda kuzuia shambulizi na sio mpinzani. Lakini kama ingekuwa Aishi hakuwa na uwezo wa kucheza mpira, Aishi angekuwa hana uwezo wa kucheza mpira, anaamua kutumia mikono kumvuta.
Kwa hiyo kwa mfano hapo kazi mpira
Na Atanasi hapa ingekuwa anaelekea golini, ingekuwa anakwenda golini.
katikati tufanye kwamba ni katikati.
Kama ingekuwa anaenda golini, hii alikuwa anaenda pembeni. So there is no clear goal scoring opportunity. Hakuna nafasi ya dhahiri ya ufungaji goli. Lakini kama ingekuwa anaenda golini na fauli hii hii imetokea tena, angeonyeshwa kadi ya njano.
Kadi nyekundu.
No, angeonyeshwa kadi ya njano. Nisikilize. Angeonyeshwa kadi ya njano kama angekuwa hana nafasi ya kucheza ule mpira. Kwa mfano tuseme mpira ungekuwa hapa. Sawa? Halafu Aishi yuko hapa. Uwezo wa kucheza mpira hapa kwa Aishi unakuwa ni mdogo kutokana na hii distance. Unaona? Anao uwezo wa kucheza lakini unakuwa ni mdogo, lakini anaamua kumzuia kwa kumdondosha, ndio inabadilika kuwa kadi nyekundu. Sawa Musa.
Haya, masuala ya kadi nyekundu bwana, kadi za njano huwa ni magumu sana pale unapoona kabisa kwamba dakika zinakuwa ni za lala salama au timu yako inakuwa bado haijapata matokeo. Lakini kwa kulionyesha hilo pia twende tukaangalie issue nzima inaitwa last defender. Labda ushasikia hiyo lugha watu wakiitumia, beki wa mwisho anastahili kupewa kadi nyekundu, alikuwa anamzuia mtu, lakini beki wa mwisho anakuwaje? Ni nani hasa beki wa mwisho katika mchezo wa mpira wa miguu?
Ruvu Shooting Coastal Union, mechi iliyochezwa uwanja wa Mabatini.
Mabatini.
Sawa. Nani kaucheza mpira Musa?
Ukiangalia kwa picha wakati hapo inaonekana mchezaji wa Ruvu yupo kwenye mchezaji mshambuliaji wa Ruvu.
Kaucheza mpira.
Yes, ameugusa kwa goti ukasogea mbele.
Haya. Sasa angalia hii tukio.
Kulikuwa na defender yeyote mwingine wa Coastal Union ambaye angeweza kumsaidia kumzuia mshambuliaji wa nani?
Zaidi ya goalkeeper hakuna mtu hapo.
Hamna mwingine. So
Labda play tuone pia kwa picha ya huku inapoenda tujiridhishe. Yes. Alikuwa hakuna zaidi ya goalkeeper.
Umeona eh?
Huyu alikuwa anaelekea kabisa tena kati kati.
Umeona eh? Peke yake alikuwa anaenda golini. Alikuwa
Maamuzi.
Hii ilistahili kuwa ni free kick na kadi nyekundu kwa sababu defender aliyemdondosha ndio alikuwa defender wa mwisho kabla ya mshambuliaji kuweza kufikia nani, kumfikia
Goalkeeper.
Goalkeeper Hussein Sharif. Kwa hiyo ilikuwa inastahili kabisa kwa kadi nyekundu hiyo.
Kwa tafsiri sahihi ya last defender ni kabla goalkeeper hahesabiwi kama defender. Kama mzuiaji yani. Kwa sababu unaposema last tunategemea kwamba kule langoni hakuna mtu kabisa.
Musa, hapa kinachozungumziwa ni clear goal scoring opportunity
ambao unakwenda kumface goalkeeper.
Unaenda kuonana ana kwa ana na goalkeeper.
Au hakuna hata goalkeeper, yeye ndo anaweza kuwa pia last defender.
Yes.
Ndio hicho nataka nifahamu.
Yes.
Tunaposema last defender.
Inawezekana. Unasikia? Anaenda, yani yuko kwenye nafasi ya wazi ya kufunga goli. Sawa, yuko kwenye nafasi nzuri ya kufunga goli.
Sawa.
Na
alionyeshwa kadi ya njano.
Alionyeshwa kadi ya njano ambayo hapana, alistahili kuonyeshwa kadi nyekundu. Yeah.
Sawa. Kama nilivyokujuza hapo awali, tunaelekea kwenye wiki kubwa kabisa, ni Jumapili ya tarehe 30 hapo Simba dhidi ya Yanga, mechi ya watani wa jadi, watoto wa Kariakoo, sijui unaweza kawaita jina lote, lakini mechi ya watani wa jadi inafaa zaidi. Simba na Yanga, uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Nani atatoka? Wewe fanya tu kwanza, unalipia kingamuzi chako cha Azam ili uweze kupata mtanange huo live kabisa. Kazi katika mchezo huu, mwamuzi anakuwa kwenye pressure kubwa sana, na kwa bahati nzuri sikia TFF wamemtangaza kabisa Jonesia Rukyaa, Ferdinand Chacha, Heri Sasi pia nimemsikia katika ile orodha, watakuwepo kwenye mchezo huo, lakini macho na masikio mara nyingi anakuwa ni kwa mwamuzi wa kati.
Ipo hivi. Mechi ya Simba na Yanga ni mechi kubwa, wote tunafahamu
Afrika Mashariki na Kati,
ni moja kati ya dabi kubwa barani Afrika.
na maarufu Duniani. Kuna watu kupitia Azam app wanaangalia hii mechi, wako Hispania, wapo sijui England huko wanaangalia.
Wako Marekani.
Yes.
Ndugu yangu Shaban Mwampambe na bwana umwambie wakina Elvis Doto. Yaani uambie kitu kwa mechi hii hapa. Ipo hivi kwamba tension mara nyingi inakuwepo, lakini Jonesia sio mgeni katika pambano hili. Jonesia Rukyaa referee, Ferdinand Chacha assistant namba 1, Mohamed Mkono assistant namba 2, Elisasi fourth official. Sawa. Kinachomata hapa ni mwamuzi jinsi alivyojiandaa kwenda kusimamia hiyo mechi. Unajua sio ishu kubwa kumjadili mwamuzi, sio ishu kubwa. Sawa. Lakini washabiki wanaichukua hii kitu kwamba yeye ndio mwenye mamlaka ya kumtoa mshindi. Kwangu mimi referee sio mwenye mamlaka ya kumtoa mshindi. Maandalizi ya timu ndio
ataamua ni nani.
Nani. Referee kazi yake ni kusimamia zile sheria 17.
Asiposimamia vizuri ndo anakuwa anaamua mechi. Je, uje kusikia man of the match ni referee?
Nashukuru Mungu kwamba amepata experience katika mechi mbili za Simba na Yanga. Ya kwanza ilikuwa Simba alishinda hilo pambano, la pili Yanga alishinda hilo pambano. Lakini Ferdinand Chacha, Mohamed Mkono, sasa hawa wote ni nani hii? Wako vizuri.
Mimi nadhani tuwaombee kila laheri na tutakuja sasa kujadili lile vizuri baada ya mechi kupita hiyo tarehe 30, kwa sababu tutakuwa tumepata matukio yao.
Tutakuwa nao inshallah. Tuwatakie kila laheri.
Sawa.
Alhamisi ijayo najua tutakuja
na matukio yao yote kwenye mchezo huu. Haya, asante sana Osman Kazi, na basi kufikia hapo tunafikia mwisho wa Kipyenga cha Mwisho. Mussa Kawambwa, sina la ziada hapa, nikutakie kila laheri katika utazamaji mwema wa vipindi bora vya Azam Sports 2.